Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohammed Shein amesema serikali haitatoa fidia kwa wakazi waliovunjiwa nyumba zao eneo la Tunguu kwani walijenga kinyume na sheria. Dr. Shein ametoa kauli hiyo wakati wa ziara ya kukagua eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mahakama na upanuzi wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA. Ali Isa ana taarifa zaidi.
Hivi karibuni, Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoa wa Kusini Unguja ilivunja nyumba 16 zilizodaiwa kujengwa kinyume na sheria katika eneo la Tunguu. Rais Shein amesema uamuzi huo hauna lengo la kuonea wananchi, bali serikali ilitenga eneo hilo kwa matumizi mengine ya huduma za kijamii ili kuwarahisishia wananchi upatikanaji wa huduma hizo.
Nimesikia malalamiko kwenye TV, sasa tumeuziwa, tumenunua tangu mwaka 84. Si hoja ya serikali. Serikali haijakupa hati ya kutumia, tulilazimika tuondoe. Na mimi kwa majonzi makubwa, lakini ndio hivyo, huruma hailei mwana, lazima tuondoshe ili mengine haya yafanyike.
Ziara ya Rais Shein pia imemfikisha katika kiwanda cha uchapishaji Maruhubi na kujionea shughuli mbalimbali zinavyofanyika kiwandani hapa. Akiwa katika wakala wa uchapaji wa serikali Maruhubi Zanzibar, Rais Shein amewasisitiza wafanyakazi wa kiwanda hicho kuthamini fedha zilizowekwa na serikali kwa kuongeza uzalishaji ili waweze kujiendesha bila kutegemea ruzuku kutoka serikalini.
Sasa basi waambie wafanyakazi wetu wajue kwamba tumewakabidhi dhahabu wasigeuze mchanga. Vifaa vitunze, kazi ifanywe, kiwanda lengo kijitegemee, kijiendeshe wenyewe, wakusanye pesa zao. Siko tayari kuendelea kutoa ruzuku kwa wakala huu.
Eneo hili linatarajiwa kujengwa Mahakama Kuu ya Zanzibar ambapo ukubwa wake ni hekta 4.3 na likitarajiwa pia kuwepo kwa chuo cha sheria katika mahakama hiyo. Kutoka Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Ali Isa wa Azam News.